Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Hello, habari na karibu sana mtazamaji wa PONCIAN TV. Nina habari hapa inasema Rais Dr. John Pombe Magufuli amezitaka mamlaka zinazohusika na usalama wa barabarani mkoani Songwe kuchunguza na kisha kuchukua hatua katika ajali ya gari la abiria iliyoua watu 19 likitokea halmashauri ya mji wa Tunduma wilayani Momba mkoani Songwe. Rais Magufuli alitoa agizo hilo kupitia taarifa iliyotumwa na Kurugenzi ya Mawasiliano Ikulu, ambapo mbali na kuzitaka mamlaka hizo kujipanga vizuri kukabiliana na matukio ya ajali barabarani, pia alitoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki wote walioguswa na vifo vya watu hao. Itakumbukwa kuwa ajali za barabarani ndizo zilipelekea aliyekuwa waziri kabla ya kuteuliwa Kangi Lugola kutumbuliwa, ambapo baada ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kutangaza mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri ambayo yatamtupa nje alikuwa waziri wa mambo ya ndani Dr. Mwigulu Nchemba, lakini kila mmoja aliweza kusema yake. Lakini pia jana mkuu huyo wa nchi aliweka kila kitu hadharani na kutaja sababu 13 za kuchukua hatua hiyo. Akizungumza mara baada ya kuapisha viongozi mbalimbali aliowateua Ikulu, Rais Magufuli alichambua sababu za kufanya mabadiliko katika wizara hiyo alipokuwa akizungumzia matarajio yake kwa mbunge wa Mwibara Kangi Lugola ambaye alichukua nafasi ya Dr. Nchemba pamoja na katibu mkuu mpya na naibu katibu mkuu wa wizara hiyo. Baadhi ya sababu hizo ni jinsi alivyoshindwa kushughulikia azimio la bunge kuhusu kushughulikia suala la kufunga mashine za alama za kielektronika za utambuzi wa alama za vidole, hapa namaanisha AFIS, katika vituo 108 vya polisi uliofanywa na kampuni ya Lugumi kwa gharama ya shilingi bilioni 37. Nyingine ni mkataba wa ununuzi wa magari 777 ya polisi, lakini pia kushughulikia changamoto zinazokabili jeshi la zimamoto na uokoaji, ajali za barabarani, usajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali NGO, kupandishwa vyeo kwa askari, lakini pia masuala ya wakimbizi na kuhakikisha wafungwa wanazalisha mali. Hapa namnukuu, kiondoa kazi zinazofanywa na makamishna wahusika wenyewe kwa kila mmoja na eneo. Sijapendezwa na uongozi wa juu na kupeleka pale, hapa namzungumzia Lugola, ukafanye kazi na wewe bahati nzuri ni askari, aliweza kusema hivyo. Lakini pia akizungumzia suala la Lugumi, Rais Magufuli alisema hivi, hapa namnukuu, aliweza kusema nilifanya uchunguzi wa mradi wa polisi vituo 108 ambapo palikuwa na mkataba wa Wizara ya Mambo ya Ndani pamoja na mtu anaitwa Lugumi wa shilingi bilioni 37. Tulipewa maagizo na bunge kama serikali tuyashughulikie na tuyatafutie ufumbuzi, lakini mpaka leo hii haijapatiwa ufumbuzi. Lakini pia jambo jingine ni mkataba wa kuagiza magari 777 ya polisi ambao rais amesema ulikuwa wa ovyo. Hapa namnukuu, nazungumza ili Watanzania wote wajue, magari ambayo yameanza kuletwa kwenye mkataba huo yameandikwa kuwa ni mapya, lakini yalianza kutembea zaidi ya kilomita 4,000. Lakini pia alisema bei ya magari hayo zilikuwa za ovyo na kumwagiza Lugola na viongozi wengine wa wizara hiyo. Hapa namnukuu maneno ambayo ameweza kuagiza kwenye wizara hiyo, naam, mkaupitie huo mkataba, aliweza kusema hivyo. Lakini pia aligusia pia suala la ununuzi wa sare za polisi ambao uligharimu mamilioni ya fedha, lakini hazikuonekana na hakuna hatua zozote zilizochukuliwa dhidi ya wahusika. Hapa namnukuu tena, ndio maana nayazungumza hapa hadharani kwa sababu sijapata majibu sahihi. Niliowapeleka pale hawakutatua matatizo haya. Zilisambazwa sare za polisi kwa mabilioni ya fedha hazionekani. Nataka haya ukayashughulikie, aliweza kusema Rais Dr. John Pombe Magufuli. Lakini pia alisema kuna fedha za mamlaka ya vitambulisho vya taifa, hapa namaanisha NIDA, zilitumika vibaya, viliagizwa vifaa vingine ambavyo havikufika. Alisema aliwachukulia hatua na kuwasimamisha kazi waliohusika, lakini waliofanya mambo hayo hawakuchukuliwa hatua zozote. Hapa namnukuu, Kuna mambo yanafichwa pale, delaying technique. Mambo ya sasa yanajulikana. PCCB, hapa namaanisha taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, anapo naona wanapachezea kweli kweli. Hilo nalo ukaliangalie. Na maneno hayo aliweza kusema Rais Magufuli. Lakini pia akiendelea kuchambua uozo wa Wizara ya Mambo ya Ndani, sababu nyingine aliyoitaja Amiri Jeshi Mkuu ni jinsi waziri huyo wa zamani alivyoshindwa kusimamia maslahi ya jeshi la zimamoto na uokoaji. Hapa namnukuu, kuna masuala mengine ukayangalie kwenye vyombo unavyoviongoza. Kwa mfano, zimamoto kuna magari 53 pekee nchi nzima, na magari haya ni ya zamani. Hatujawahi kuletewa taarifa kuna shida, tunasikia sikia tu, lakini kwenye sherehe wanahudhuria. Sasa ukasimamie tuwe na vifaa ambavyo vitasaidia kutatua majanga ya moto. Lakini pia kilichomng'oa Dr. Nchemba ambaye alikuwa waziri wa mambo ya ndani ni mfululizo wa ajali za barabarani bila hatua kuchukuliwa. Hapa namnukuu, nimechoka kutuma rambirambi, kila siku inatoka ajali hii inakuja, na kwa bahati mbaya ni mimi pekee ndiye ninaituma rambirambi. Waziri wa mambo ya ndani hahangaiki kutuma rambirambi, ninasema nimechoka kutuma rambirambi. Kwa mfano, Mbeya katika wiki mbili yamefululiza matukio mawili, hakuna hatua ya kuchukua, hata kumwambia RPC, hapa namaanisha kamanda wa polisi wa mkoa, au RTO, hapa namaanisha pia kamanda wa polisi kwa usalama barabarani wa mkoa, ajiuzulu. Wameshakufa watu 40. Wafe wangapi ndio RPC ajiuzulu? Si umpunguzie nyota ili ajue uchungu wa damu zilizomwagika pale. Naam, aliweza kusema Rais Magufuli. Lakini pia alisema hiyo kazi siyo ya rais, ni ya waziri tu, hata katibu mkuu. Wewe mkoa wako kila siku ni ajali na unaitwa RPC. Sasa ukaanze na RPC wa Mbeya na RTO. Lakini pia Rais Magufuli alizungumzia dosari zilizopo katika uandikishaji wa mashirika yasiyo ya kiserikali, hapa namaanisha NGO, katika wizara hiyo. Alisema wizara nyingine zinafanya mambo ya ovyo na kumtaka waziri huyo akashughulikie na kubaki na NGO zinazoshughulika na masuala yenye maslahi na Watanzania. Lakini pia jambo jingine ni kupandishwa vyeo kwa askari hasa wa ngazi za chini, ni jambo jingine ambalo lilimng'oa Dr. Nchemba, waziri wa mambo ya ndani. Rais Magufuli alisema inashangaza kuona askari anafanya kazi akiwa na cheo cha chini kabisa kwa miaka 17 bila ya kupandishwa cheo chochote, wakati hajahukumiwa wala kufanya kosa lolote. Kingine ni utoaji holela wa vibali vya kazi, akisema vinatolewa kama njugu. Lakini pia alimtaka Waziri Lugola akashughulikia suala hilo kwa kushirikiana na Wizara ya Kazi, kwa kuwa watu hawawezi kupata kibali cha kazi kama hawajapitia uhamiaji. Sasa hivi kuna kesi ya watu wameshikwa pale Oysterbay, walikuwa wanatoa working permit, hapa namaanisha vibali vya kazi wao wenyewe na wana mitambo yao. Ilibidi mimi mwenyewe nitoe taarifa polisi. Mmoja wa watuhumiwa ni ofisa uhamiaji alitoka Rukwa. Lakini pia kuhusu wakimbizi, Rais Magufuli alisema yafuatayo: mlifuatilie wakimbizi, imekuwa mtaji kwa wale wanaofanya kazi kambi za wakimbizi. Mfuatilie mjue kama wanafanya kazi vizuri au wanatumika. Lakini pia alizungumzia suala la wafungwa ambalo alishawahi kulitolea maagizo akitaka wafanye kazi za kuzalisha mali kama ilivyo nchi nyingine. Alisema Tanzania inapata hasara ya kuwalisha. Hapa namnukuu, watumieni kuzalisha, ikiwezekana wafanye kazi usiku na mchana, watumieni wafanye kazi kweli kweli ili wasirudie makosa. Alitaka hata waliopewa adhabu ya kifo nao wafanye kazi, na kwamba kama kuna sheria inayozuia ifanyiwe marekebisho kama zinazofanyiwa nyingine. Hapa namnukuu, nimezungumza sana kwa sababu wizara hii unaweza ukashinda kutwa unaizungumzia. Ina changamoto nyingi mno, inaongoza kwa madai ya ovyo yaliyopelekwa Wizara ya Fedha. Hivyo mfanye uhakiki kwa madai mnayoyaomba. Lakini pia Lugola afunguka. Mara baada ya kuapishwa, Lugola alisema anaanza kuzifanyia kazi changamoto zilizobainishwa na Rais Magufuli mara moja kwa kuitisha kikao na wakuu wa taasisi zote zilizopo chini ya wizara. Hapa namnukuu, nitakapofika ofisini nitajipanga na wenzangu, hapo tutakuwa tuna mikakati mingi zaidi. Nimepokea maelekezo ya rais, nitakwenda kuyafanyia kazi. Na maneno hayo aliweza kusema waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kangi Lugola. Lakini pia waziri huyo mpya alisema anakwenda kuanza na suala la ajali za barabarani kama kipaumbele chake ili kuhakikisha zinapungua na wananchi wanakuwa salama kwenye safari zao. Pia alisema atahakikisha usalama wa raia na mali zao unaendelea kuwapo ili wananchi waendelee na shughuli zao za kila siku za kujenga uchumi wa taifa. Lakini pia Profesa Mbarawa na Kamwelwe, mbali na kuzungumzia udhaifu wa Wizara ya Mambo ya Ndani, Rais Magufuli alibainisha matarajio yake kwa waziri mpya wa maji na umwagiliaji. Hapa namzungumzia Profesa Makame Mbarawa, akimtaka kushirikiana na katibu mkuu wake. Lakini pia kingine, Profesa Kitila Mkumbo kuhakikisha kuwa Watanzania wanapata maji. Aidha, alimtaka waziri mpya wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Isaak Kamwelwe kuhakikisha miradi yote ya ujenzi wa barabara unakamilika kwa wakati, hasa ikizingatiwa kwamba anaifahamu fika kazi hiyo. Akizungumza baada ya hafla ya kuapishwa, Profesa Mbarawa alisema anatambua changamoto za maji hapa nchini, hivyo atakwenda kuhakikisha miradi yake inatekelezwa kikamilifu na wananchi hasa wa vijijini wanapata maji safi, Hapa namnukuu, makandarasi wajipange kufanya kazi kwa uadilifu, lazima value of money, hapa namaanisha thamani ya fedha iwepo. Jukumu langu ni kuhakikisha wananchi wanapata maji. Lakini pia naibu katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo Profesa Siza Tumbo alisema atasimamia suala la bei ya mazao ya kilimo na matumizi ya zana bora za kilimo katika uzalishaji. Na sasa tuweze kuangalia ajali ilivyotokea. Taarifa kutoka eneo la tukio na polisi zinaeleza kuwa watu 17 kati ya watu hao 19 waliofariki hapo hapo walikuwa ni abiria wa basi hilo lenye namba za usajili T269 CGC. Inaelezwa kuwa basi hilo liligongwa kwa nyuma na lori la mizigo lililokuwa limebeba shehena ya mahindi na kusababisha vifo hivyo. Ajali hiyo ilitokea juzi saa 3:30 usiku katika kijiji cha Senjele wilayani Mbozi mkoani huko, ambapo abiria wote wa basi hilo walifariki dunia papo hapo. Na abiria wawili waliokuwa kwenye lori walifariki muda mfupi baada ya kukimbizwa katika hospitali teule ya Ifisi Mbeya vijijini. Juma Amil ambaye alishuhudia tukio hilo alisema akiwa pembezoni mwa barabara hiyo, ghafla alisikia kishindo na aliposogea aliona watu wakiwa wamevunjika vibaya. Alisema muda mfupi baadaye majirani na viongozi wa serikali walifika. Lakini pia mkuu wa wilaya ya Mbozi John Palingo alisema ameambatana na mkuu wa mkoa waliofika eneo la tukio na kisha kushiriki katika zoezi la uokoaji, huku akisema kuwa tukio hilo ni la kwanza kutokea mwaka huu. Kamanda wa polisi mkoa wa Songwe George Kiando alithibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kusema kuwa ilitokana na lori yenye namba za usajili T825 CNJ likiwa na tela lake namba T388 CAA lililokuwa likitoka nchini Kongo likiwa limebeba kichwa cha lori lingine kuelekea jijini Dar es Salaam kikupata hitilafu kwenye mfumo wa breki. Alisema lori hilo liligonga basi la abiria kwa nyuma kabla ya kugonga lori lingine lenye namba za usajili T371 BFX na tela yake yenye namba za usajili T359 BGC likiwa na shehena ya mahindi ambalo lilikuwa likitokea mkoa wa Songwe kwenda mkoa wa Mbeya. Alisema dereva wa lori lililosababisha ajali Abelege Mnubi akiwa na mwanamke ambaye hata hivyo hakutambuliwa jina lake walifariki dunia muda mfupi baada ya kufikishwa hospitali teule ya Ifisi iliyopo Mbeya vijijini kwa ajili ya matibabu baada ya hali zao kuwa mbaya. Hapa namnukuu, aliweza kusema yafuatayo: dereva na yule mwanamke walipoteza maisha baada ya kufikishwa hospitali, hivyo kufanya idadi ya watu waliopoteza maisha katika ajali hiyo kufikia watu 19, aliweza kufafanua Kiando. Lakini pia kamanda Kiando alisema tayari maiti 9 zimeweza kutambuliwa na ndugu zao baada ya kupata taarifa kupitia vyombo vya habari na kufika hospitalini. Aliwataja marehemu 9 waliotambuliwa kuwa ni dereva wa lori Hapa namzungumzia Belege Mnubi mwenye umri wa miaka 59 ambaye pia ni mkazi wa Dar es Salaam. Mwingine ni Doris John mwenye umri wa miaka 40 na mkazi wa Iyunga. Sande Mwakinyamile mwenye umri wa miaka 44 na mkazi wa Ilolo Mbeya. Na mwingine ni Andrew Medad mwenye umri wa miaka 30 na mkazi wa Mbalizi. Wengine ni Geoffrey Mwamakoba mwenye umri wa miaka 30, Joseph Mbwana mwenye umri wa miaka 34, Bakari Mwakala mwenye umri wa miaka 23, lakini mwingine pia ni Maneno Joseph mwenye umri wa miaka 43. Wote ni wakazi wa jiji la Mbeya, pamoja na Joseph Mukiria ambaye ametambuliwa kama mkazi wa mkoa wa Tabora. Mganga mkuu wa Songwe Dr. Harry Kagya amethibitisha kupokea miili 17 na kusema kuwa miili mingine ambayo ni dereva na mwanamke imehifadhiwa hospitali ya wilaya ya Mbeya vijijini, na kusema kuwa licha ya baadhi ya miili kutambuliwa, zoezi la utambuzi bado linaendelea. Mkuu wa mkoa wa Songwe Brigedia Nicodemus Mwangela ambaye alishiriki zoezi la uokoaji alisema miili ya baadhi ya watu hao ilikatika kutokana na ajali hiyo mbaya na kusema kuwa zoezi la utambuzi linaendelea. Lakini pia atoa pole kwa Kigwangalla, atoa pole kwa Kigwangalla. Wakati huo huo, Rais Dr. John Pombe Magufuli ametoa mkono wa pole kwa familia ya Waziri wa Maliasili na Utalii. Hapa namzungumzia Dr. Hamisi Kigwangalla ambaye amefiwa na mwanaye anajulikana kwa jina la Zula. Rais Magufuli akiwa na mkewe Mama Janet Magufuli walifika nyumbani kwa familia hiyo Mikocheni jijini Dar es Salaam na kukutana na baadhi ya wanafamilia wakiongozwa na mama wa marehemu. Hapa namzungumzia Dr. Bayom Kigwangalla, wakiwa katika maandalizi wa kusafirisha mwili wa marehemu kwenda Nzega huko mkoani Tabora.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.